Kwa majina naitwa Costa Jimmy Kibonde, ndiye mgombea kupitia chama cha Makini. Muda si mrefu tumekabidhiwa fomu lililo mbele yetu. Kwanza, awali ya yote tumekabidhiwa fomu 40. Tafsiri ni kwamba tutakwenda kutafuta wadhamini ambao wasiopungua katika mikoa 10. Katika hiyo mikoa 10, mikoa 8 itakuwa ni Tanzania bara na mikoa miwili itakuwa ni Zanzibar. Hivyo basi, ombi langu kwa hiyo mikoa ambayo tutakwenda kuomba wadhamini ambao ni wadhamini 200, tunaomba wakatupokee na waweze kutudhamini. Jambo kubwa lililo mbele yangu, ukweli ni kwamba chama cha Makini tuna vipaumbele vyetu. Kipaumbele cha kwanza katika chama cha Makini ni elimu. Kipaumbele cha pili katika chama chetu cha Makini ni kilimo, na kipaumbele cha tatu katika chama chetu cha Makini ni afya. Tunaanza na elimu. Imani yetu sisi kama chama cha Makini tunasema ya kwamba ukimnyima Mtanzania yeyote elimu ni sawa na kama umemfunga jela kifungo cha maisha. Na ndio maana tunasema sisi kwa swala la elimu tutalivalia njuga na tutaliweka kipaumbele, tukiamini ya kwamba bila elimu maana yake hakuna jambo lolote linaweza likafanyika katika nchi yetu ya Tanzania kwa maslahi ya Watanzania na kuiendeleza nchi yetu. Na tunasema ya kwamba swala la elimu tutafanya jitihada za makusudi kuhakikisha kijana wa Kitanzania elimu yoyote inayopatikana duniani kokote, serikali ya chama cha Makini itawapeleka vijana wake. Lengo ni kwenda kupata elimu. Wakishapata elimu watarudi nyumbani na wakiwa na ujuzi kamili. Swala la afya, tunasema ya kwamba imani yetu, kumnyima Mtanzania afya ni sawasawa na umemhukumu kifo. Kwa hivyo basi, serikali ya chama cha Makini ambayo tunasema ni serikali ya matumaini mapya kwa Watanzania, tutakwenda kujenga vituo vya afya kila kata, na sio tu kujenga vituo vya afya kila kata, tutahakikisha ya kwamba vifaa tiba kila hospitali ambayo itakwenda kujengwa na chama cha Makini, serikali ya chama cha Makini, tutaweka vifaa tiba. Na pia wakati huo huo, kwa kuwa tunaamini kwenye swala zima la elimu, tutakuwa tumezalisha madaktari wa kutosha, wauguzi wa kutosha. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba maeneo yote tutatawanya wahudumu ambao watakwenda kutoa tiba kwa Watanzania. Na tiba yetu tumesema kwamba serikali ya chama cha Makini tutaanzisha bima ya afya ambayo tumeshaipatia jina, ile bima tutaita Makini Care, ambayo ile bima itakuwa ni bima kwa kila Mtanzania. Maana yake Watanzania wote wataelea kwenye hiyo bima ya afya ambayo itakuwa ni bima ya serikali ya chama cha Makini. Kuhusu masuala mazima ya kilimo, sisi kilimo ndo mahali petu, na ndio maana hata ukiangalia Makini, Makini ni kifupi. Kirefu cha Makini maana yake ni maarifa, kilimo na nishati. Tumefanya ziara muda sio mrefu, kama wiki mbili zilizopita, Mheshimiwa Katibu Mkuu pamoja na baadhi ya viongozi walikwenda India, wamekwenda kujifunza masuala mazima yanayohusiana na kilimo. Kwa hiyo kilimo ndani ya serikali ya chama cha Makini tunakwenda kufanya kilimo cha kumkomboa Mtanzania. Na pia tumeshasema dhahiri shahiri, na ahadi yangu kwa Watanzania ambao ni vijana waliotimiza umri wa miaka 21, Kwamba kila kijana kwa yale maeneo ambako yanapatikana mashamba tofauti, kuna tofauti ya mjini na vijijini, kila kijana tutampatia ekari 5 kwa ajili ya kufanya kilimo, na kilimo ambacho tutakiendesha chini ya serikali ya Chama cha Makini ni kilimo cha kutumia mashine, na ndio maana ukiangalia upande wangu wa kulia kuna trekta. Kwa maana sisi ni waumini, kwenye upande wa kijani kuna trekta. Kwa hiyo sisi ni waumini wakubwa sana wa kilimo. Tunakwenda kumweka Mtanzania awe na kilimo ambacho hicho kilimo kitakwenda kumsaidia na kuondokana na kile kilimo cha jembe la mkono. Kwa upande wa kilimo pia tutakwenda kuanzisha mashamba ya umwagiliaji. Tunaamini ya kwamba Tanzania tutazalisha chakula kingi na chakula kingine tutakiuza nje na hatimaye kuondokana na umaskini unaotokana na kilimo cha jembe la mkono. Hivyo basi, la mwisho ambalo si kwa umuhimu mkubwa, kama Chama cha Makini, kama mgombea, nimependezwa sana na maandalizi ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Wana maandalizi mazuri, wametupokea vizuri na michakato yao yote wamekuwa wakitushirikisha. Hivyo basi, imani yangu tarehe 29 Oktoba Watanzania wajitokeze kwa wingi na wakapige kura, na hatimaye mimi nina imani kwamba ninakwenda kuwa mshindi na sina wasi wowote wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Ninaamini wanakwenda kunichagua na hatimaye ninakwenda kuunda serikali ya Chama cha Makini.